Kibenteni, mke wangu atakuwa chini, wewe utakuwa katikati, alafu mimi nitakuja kwa juu. Kibenteni, panda juu. Nasema panda juu. Panda. Hivyo hivyo. Kiuno sasa kiinua kijuu kidogo hivi. Wow. I'm coming.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la fedha. Anajifanya mfano wa kuigwa kanisani, usiku ni shetani, anazurura gizani. Jamii inalia, yeye anapanda gari jipya.
Mme wangu umependeza.
Kama Harmonize. Ah.
Ah, haki ya Mungu umependeza mme wangu. Yaani si haki yako tu upewe, umependeza. Na hiyo kanzu umetoa wapi? Maana sijaiona humo ndani.
Hii kanzu hii nimenunua. Na nimenunua gharama kubwa sana kuliko wewe unavyofikiria.
Au kile kifurushi nilichokiona kwenye kiti pale mme wangu.
Iko iko. Iko iko.
We.
Oh. Hii kanzu unavyoiona hii nimenunua pesa nyingi, na la pili imepanda ndege. Unajua kutoka madeni wapi? Katari. Madeni in Katari. Muulize mtu yoyote atakwambia kanzu kutoka Katari bei yake. Kwa mara ya kwanza nabadilisha kanzu.
Mungu ashukuriwe mme wangu, ila umependeza.
Eh, yeah, na naamini mashabiki wote wanaopitaga mitaani huko watafurahi kuniona mimi nimebadilisha kanzu. Sasa mke wangu, mimi na safari. Na safari yenyewe kwanza nakwenda kwa wageni. Kuna wageni hapo tunaenda kuwapokea. Chama chetu kinapokea wageni leo. Na la pili jioni nakwenda kuuza kiwanja. Kuna mtu anauziwa kiwanja, kwa mimi pale ndo kama sterling nasimamia kila kitu show pale kuanzia mikataba kila kitu. Kwa nihakikishe kiwanja kimefanya nini? Kimeuzika. Na bila muhuri wangu kiwanja hakitoki. Kwa leo napiga hela. Kwa maana nyingine leo tunakula kuku. Leo tunakula kuku. Unapika nini hapa?
Maharage haya.
Aya. Hayo maharage wape kuku. Wape kuku hapo wale wadonyodonyoe. Sisi leo tunakula kuku. Maharage wape kuku na sisi leo tunakula nini? Tunakula kuku. Haiwezekani mimi nipige hela alafu kizembezembe tu tule miharage. Maharage yanakera jamani. Maharage wanakulaga maskini, maharage wanakulaga watu ambao hawana uwezo. Sisi leo uwezo tunao. Labda mpaka kesho ndio tutakula maharage.
Sema mme wangu kutupa bwana dhambi. Unaonaje nikampa jirani hapa?
Hiki hapa kibenteni hiki. Hiki chembamba chembamba hichi. Anakulaga maharage huyo.
Eh.
Na basi haina shida, mpe at least na mwili wake nao urudi, ana kamwili fulani cha ajabu kweli. Mpe yale, sawa, haina shida. Mke wangu kumbe una akili, unapenda kusaidia watu wewe. Sasa mimi naondoka.
Hey, mme wangu sema Mwenyezi Mungu akutangulie huku. Sema umependeza mme wangu.
Okay my baby.
Jamani, jamani, Mwenyezi Mungu akutangulie huku.
Amin. Bye.
Mjumbe za saizi?
Salama.
Maendeleo?
Hivyo hivyo tunapambana bwana. Si unajua tena maisha yenyewe yalivyokuwa magumu. Ukikaa ndani piu umekwisha.
Mjumbe vipi? Muda mrefu nakutafuta, jibu langu nakwambia hutaki kunipa, inakuwaje?
Yaani unajua mimi sasa hivi niko busy sana. Umeona? Hizi harakati na kwenda huku narudi huku, mapambano ninavyopambana hivi na maisha, eh? Kama hivi unavyoniona sasa hivi kuna watu wananisubiria huko. Kuna viwanja vinauzwa. Bila saini yangu mimi kiwanja hakitoki. Kwa watu wananisubiria nyomi huko. Kwa unakuwa busy.
Ya sio kweli mjumbe. Mjumbe, mimi naona kama vile unipendi, si unitaki au unapenda watoto wadogo, watoto wa 2000. Mimi mtu mzima mwenzio bwana. Nitakupa mambo ambayo watoto wa 2000 hawajawahi kukupa.
Utanipa mambo ambayo sijawahi kupewa, si ndio?
Eh, ndio maana. Unajua sisi watoto wa Kitanga, yaani mtachanganyikiwa. Tumefundwa, tumefundika. Mtu mzima dawa.
Unajua kuhamasisha wewe. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama sikupendi, umeona, lakini sasa kazi zinanibana sana. Labda mimi acha niende huko kwanza niwahi napokwenda, alafu then tutazungumza vitu vingine. Kuna kingine labda cha kuniambia?
Mjumbe, mke wako anakusaliti. Yule mtoto uliyomuoa mtoto 2000 yule anakusaliti.
Mke wangu anisaliti?
Ndio anakusaliti.
Wewe unaongea kweli wewe?
Ndio naongea kweli. Anatoka na jirani yako yule.
Ujue wivu wako utakuchanganya ujue. Mimi sasa hivi unaniambia mke wangu tena ananisaliti, huo wivu acha bwana.
Hapana, mimi sina hata wivu. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia. Wewe achana naye nifuate mimi.
Bana ujue unavunja ndoa ya mtu ujue. Sio mimi nakwenda pale alafu nakuja nagundua kwamba wewe unaongea uongo. Mimi ndo naitwa mjumbe msomi. Mtaa utakuwa ukai ujue.
Kama mimi uniamini, wewe aga nenda kazini. Usiende kazini, jifiche sehemu. Afu rudi kama dakika 15. Umwangalia mke wako ndani alipo kwa jirani kwa jifanya unagonga kwa khumani.
Mke wako analiwa.
Hii.
Eh.
Mke wangu analiwa.
Na uhakika achana naye yule mwanamke. Yule mwanamke hakufai.
Atakuwa analiwa vibaya
sana tu.
Mimi nakupenda.
Sawa, ngoja kwanza nilifuatilie hili swala. Kama kweli mke wangu anafanya hivyo, mimi nahamisha majeshi kwako. Mimi nahamisha majeshi kwako. Imeniuma hii hapa hii.
Basi bwana.
Mimi ndo naondoka, niache.
Pole bwana, njoo bwana.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana, kutokana na hizi kazi zangu nazozifanya za ujumbe, na mpaka nikapelekewa kuitwa mjumbe msomi, ni kwamba kazi zangu nazifanya kwenye uweledi mkubwa sana na watu wanazipenda kupita kiasi. Sasa basi, kule kwenye chama chetu tumeteuliwa sisi tuwe miongoni mwa watu ambao watashirikiana na chama katika kuelimisha jamii. Hivyo basi mimi nina safari, na safari yenyewe hivi ninavyozungumza na wewe ndiyo safari ipo. Nahitajika kwenda Morogoro. Huko Morogoro mimi nakwenda kwa ajili ya jambo hilo moja tu, kwa ajili ya kwenda kuhamasisha vijana pamoja na wazee na watu wote. Kule ujue usafi hakuna. Watu wa Morogoro wachafu sana. Viwanja, mashamba hawasafishi. Sasa sisi tunakwenda kule kwa ajili ya kuhamasisha, na nitapata posho kubwa, posho nzuri. Katika ile posho mke wangu naye umo ukosi. Yeah. Kama itapatikana milioni 1 basi wewe 800,000 ya kwako, mimi nitabaki na 200,000 tu. Umeelewa eh? Na hii kukuaga wewe sio kama mimi nimekuaga, labda kama mimi labda sijui taratibu zikoje, taratibu ziko hivi, wewe ndio utakuwa kuniaga mimi, mimi nakupa tu taarifa wewe. Lakini kwa sababu ya mapenzi yangu kukupenda, ndio maana nimeamua kufanya nini? Kukuaga. Kwa mke wangu naomba ruksa na naomba na dua yako. Mimi nakwenda kufanya nini? Naenda kupambana, naenda kutafuta hela. Sawa.
Kwanza mume wangu, licha ya yote hayo, hiyo safari unaenda lini?
Maana mimi nishakuzoea hapa, tunakaa tunapiga stori tunacheka wenyewe. Kwa hiyo unaenda lini?
Mimi nimekwambia sasa hivi, yani hivi ninavyozungumza naye tukimaliza kuongea kuna gari inanisubiria huko, ni kwa ajili ya kwenda kwenye hiyo safari huko.
Mimi nikajua labda hata bado bado. Kwa hiyo kurudi vipi, mnakaa wiki 2 au mwezi hivi?
Kurudi walisema, kwa unajua pale walivyosema kwamba tunapata posho kwa wiki. Kwa hiyo na imani itakuwa ni wiki moja tu. Sasa mke wangu, unataka kuniambia utashindwa kunivumilia mimi wiki moja? Na ulinivumilia kipindi kile cha uchumba miezi 6 ndo nikakuoa. Nivumilie mke wangu bana, tukapige hela.
Sawa, sema nimekuzoea mume wangu hapo, si unajua mimi nakupenda.
Mimi mwenyewe nakupenda pia. 800,000 kwenye milioni nakupa 800,000. Nakupenda sana. Kwa hiyo ni swala tu la kunivumilia. Mimi niruhusu mke wangu nikatafute noti kwa ajili yako my baby.
Haya sawa, Mwenyezi Mungu akutangulie. Kama watu wanavyosema kwenye mafanikio ya mwanaume basi nyuma yake kuna mwanamke. Kwa hiyo mimi mume wangu, Mwenyezi Mungu akusimamie. Yaani unapoenda mguu wa kwanza
Na hivi kwa nini wanawake mlichagua kukaa nyuma yetu wanaume? Kwa nini? Kwa sababu ni kila sehemu ya mafanikio nyinyi mnakuwa kwa nyuma, kwa nini msikae kwa mbele? Mnapenda nyuma nyinyi.
Sema mume wangu nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia my life. I love you so much.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma mama. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la
Da, we mtoto ni mtamu, ujue mtamu ni mtamu balaa, yaani natamani tuendelee, unaona eh? Yaani utamu wako yani kishuka kitu bado kinasoma, umeona eh? Yaani natamani tuendelee, sema naogopa mume wako asije akarudi hapa akatukuta.
Hilo kibonge kashaondoka, kaniambia oh, tunasafiri, sijui tumeambiwa sijui tuende Morogoro, kwa hata yupo kwa tuna amani.
We kasafiri kwa leo kuenjoy full kuenjoy we jamani, full kuenjoy kumbe cha tatu nakipata.
Hata ukitaka vitano.
Wow, ndo maana nakupenda mwenyewe.
Tulieni hivyo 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 mlivyokaa. Kibenteni, unamla mke wangu? Mke wangu unaliwa na kibenteni, mpangaji wetu? Oh my God. Oh my God, hell no. Mke wangu, jinsi navyokupenda na navyokujali na navyokuthamini, wakwenda kutembea na kibenteni? Mshikaji hata nyama nyama ana. Unaenjoy vipi wewe mtu ana nyama? Unaacha minyama unakwenda sehemu ambayo haina minyama.
Mume wangu naomba unisamehe.
Oh my God. Sasa leo nataka niwakomeshe vibenteni wote wanaopenda kulala na wake za watu. Mimi mke wangu huyo nimetumia gharama nyingi mpaka unamuona hapo huyo.
Anajua mwenyewe kuanzia gharama za usafiri, mahali na kila kitu, na mpaka kumhudumia, mpaka unavyomuona hivyo ananenepa, mweupe, mzuri, handsome boy. Alafu wewe unakuja kumchukua unamla mke wangu hivi najiona. Leo nafanya promotion ya mafuta. Unaona haya mafuta? Unaona vizuri? Haya yapo kwa ajili yenu leo. Kibenteni, unajua maana slisam? Amjui eh? Leo nitawafundisha. Uzeu. Kibenteni, mke wangu atakuwa chini, wewe utakuwa katikati, alafu mimi nitakuja kwa juu. Kibenteni, panda juu. Nasema panda juu. Panda. Hivyo hivyo. Kiuno sasa kiinue juu kidogo hivi. Wow. I'm coming.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma mama. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.